Ibada katika kanisa Katoliki la Gitui, eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a, zilitatizwa mapema leo baada ya mbunge wa eneo hilo Ndindi Nyoro kuingia na kuvuruga shughuli ya kuchangisha pesa iliyokuwa ikiongozwa na baadhi ya wabunge wa mrengo wa Kieleweke. Ndindi ambaye ni wa mrengo wa Tangatanga alisisitiza kuwa wabunge wa Kieleweke waliokuwa huko hawakupaswa kuendesha shughuli hiyo ya mchango bila kumwarifu. Salim Swaleh anatuanzishia ukurasa wa NTV jioni hii.
Ibada iliyotarajiwa kuwa ya kuombea amani na kuchangisha fedha za kanisa hili la Gitui haikuwa na lolote lililoashiria amani. Mbunge maalum Maina Kamanda aliyekuwa akiongoza zaidi ya wabunge 20 wa mrengo wa Kieleweke katika harambee hiyo alijikuta pabaya baada ya mbunge Ndindi Nyoro kufika na kutaka kudhibiti shughuli hiyo, na fujo hizo hazikuishia ndani tu, kwani hata nje ya kanisa hilo hali ilikuwa si hali tena.
Hapa Kiharu watu wanajua tunafanya kazi na Maina Kamanda hata kuja kupiganisha watu wa Kiharu na viongozi wa Kiharu. And I want to tell them forthright. If you are selling Raila Odinga, mumeleta hata mchango yake, tutakubali pesa. But don't fool the people of Murang'a.
Na mimi nataka kuwaomba watu wa Tangatanga, tafadhali wawe wakifanya mambo yao na wasiwe wakienda kuvuruga mambo ya watu, na tungetaka serikali iangalie hiyo.
Baada ya patashika hiyo, shughuli ya harambee iliendelea huku takriban shilingi milioni 7 zikichangishwa kwa ajili ya upanuzi wa kanisa hilo. Maina Kamanda anaongoza kundi la Kieleweke la wabunge wa Jubilee wanaopigia chapuo muafaka wa kisiasa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga na kupinga kile kinachodaiwa kuwa ni kampeni za mapema za naibu Rais William Ruto za kutafuta urais mwaka 2022. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kwa upande wake ni mmoja wa wabunge katika mrengo wa Tangatanga ambao wanampigia debe naibu rais kuchukua hatamu ya uongozi mwaka 2022 baada ya kumalizika muhula wa pili na wa mwisho wa Rais Uhuru Kenyatta. Salim Swaleh, NTV.